Na karibu mwanamichezo mwenzangu, hii ni Sport Page ndani ya Sky Media. Yangu majina ni AuclandMudu. E bwana, nikukumbushe tu uko sehemu bora kabisa kwa ajili ya kukupatia habari za michezo duniani kote pamoja na burudani tofauti. Tutakuwa na vipengele kadhaa katika kipindi chetu cha Sport Page kwa maana ya kufungua kurasa za michezo. Tutakufungulia kurasa za michezo zote ambazo ziliwahi kutokea na zilizotokea na ambazo zinaendelea kutokea ndani ya Tanzania na nje ya nchi pamoja na nje ya bara letu kwa ujumla. Kubwa zaidi tulokuwa nalo siku ya leo ni kurejea kwa baadhi ya ligi mbalimbali duniani baada ya hali kuonekana shwari kidogo baada ya kusumbuliwa na ugonjwa wa COVID-19 kwa baadhi ya miezi takriban mitatu sasa toka shughuli nyingi kuzuiliwa zikiwemo shughuli za michezo. Bwana, ligi pendwa kabisa ya Tanzania yaani Vodacom Premier League imerejea tena majuzi tarehe 13 ambapo ilipigwa michezo miwili ya kurejea rasmi kwa ligi hiyo. Siku ya tarehe 13 mwezi wa 6 mwaka huu, Mwadui kule mkoani Shinyanga walikaribisha Yanga, watoto hawa Jangwani, na mchezo uliweza kumalizika kwa Yanga kuondoka na ushindi mwembamba wa bao 1-0 dhidi ya Mwadui. Goli la Yanga liliweza kufungwa na mchezaji Balama Mapinduzi katika dakika ya 6, goli ambalo liliweza kudumu mpaka dakika 90, mwamuzi akipuliza kipenga cha kumaliza mpira huo. Mechi nyingine ambayo ilipigwa tarehe hiyo hiyo 13 ilikuwa ni kati ya Coastal Union, vijana hawa kutoka Tanga kule wakikaribisha Namungo, na mchezo uliweza kumalizika kwa bao 2-2. Siku iliyofuata tarehe 14 mwezi wa 6, Simba wanyama hawa wakiwa pale uwanja wa Dar es Salaam waliweza kuikaribisha Ruvu Shooting, na Simba walishangaza Tanzania baada ya kulazimishwa sare ya bao 1-1 dhidi ya polisi hawa Ruvu Shooting. Goli la Simba lilifungwa katika dakika 12 kupitia mchezaji wao Kichui ambaye aliweza kuiacha Simba na kurejea tena kukipiga klabuni hapo, na aliweza kuifungia goli hilo dakika ya 12. Goli la Ruvu Shooting la kusawazisha liliweza kusawazishwa na mchezaji wao ambaye ni team captain Zulu Maganga dakika 37 ya mchezo baada ya kumalizia kwa kichwa mpira ambao ulipigwa kwa kona. Na Azam FC aliweza kuichambanga Mbao FC jumla ya goli 2-0. Watani wanasema mbao ziliweza kukatwa tarehe hiyo ya 14. Magoli ya Azam yaliweza kufungwa na Shaban Idi, goli la pili dakika ya 94, anaitwa Shaban Idi Chilunga, lakini goli la kwanza liliweza kufungwa na Richard Joti dakika ya 48 ya mchezo. Lakini pia baadhi ya ligi nchini Hispania, nchini Italia na kwingineko duniani zimeweza kurejea wiki hii. Yote hayo utakwenda kuyapata ndani ya Sport Page ukiendelea kuwa nami AuclandMudu. Nikwambie tu upo sehemu nzuri na bora kabisa kwa ajili ya kupata taarifa za michezo. Endelea kuwa nami tuweze kuweza kukufungulia kurasa zote ambazo zipo ndani ya Sport Page.